Shangazi, shangazi, tazama Lechulechu. Ye, sawa, ni urithi, ni urithi pendeza. Lakini wewe shangazi, inakuwaje shangazi wewe? Lechulechu ndio anahusika na kifo changu, yeye ndio kaniteketeza shangazi. Shangazi, tazama, anamiliki majumba, magari, zote ni mali za dhuluma. Anamiliki magari, majumba, tena magari mazuri, majumba makubwa, afu mimi huku nateseka.
Mke wangu.
Vipi? Kwema. Vipi tena? Mbona viatu vya Ranjo kaviacha? Sasa mbona unacheka?
Unajua mke wangu, kwanza hakuna siku ambao nimeenjoy na kufurahi kama siku ya leo. Ila sasa ninachotaka kukupa, mwanao wa kike, umezama ndonga. Soma ndonga.
Po,
Bwana, alikuwa anarusha ngome yule kakake mwenyewe moja tu ta kaenda kule. Nikasema ikabidi kwanza nikae chini niangalie.
unamaanisha nini? Hivi unajielewa kweli wewe?
Wakuu, wakuu, nimekuja. Nguvu zangu zimepungua 99.9%. Nahitaji mniongezee wakuu. Nahitaji huduma iendelee. Nahitaji kufanya mambo makubwa. Wakuu, kuu, nimekuja. Nguvu zangu zimepungua 99.9%, na ukizingatia nahitaji kufanya mambo mengi makubwa. Sasa nashindwa kuelewa nifanyeje. Nimekuja kwa ajili ya kurudishiwa na kuongezewa nguvu zangu.
Unachokiongea unajisikia? We mme wangu uko vipi? Ni baba wa watoto wewe. Yaani umekuta wanao wanapigana afu unafurahi kweli?
Mke wangu, sio kama nimefurahi hivi. Wewe unadhani hawa wanao ni watoto kiasi hiko kwamba hawajitambui? Nipo kama wewe sielewi chochote.
Hata kama, lakini ndio kikufurahisha kweli watoto kupigana?
Siku zote wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi. Umeweza kumnyoosha, kumkunja Lanjo, umeweza kumfundisha Lanjo maadili mazuri, lakini umeshindwa kwa Lina. Leo hii unaanza kunilaumu mimi kwamba nimefurahi kuwakuta wanagombana. Unaona umezama tatizo pale kwa Lina.
Mchungaji, utayaweza masharti?
Hata mwanzo nilikuwa nasimamia masharti, hakika nitaweza.
Sawa, utabadilishiwa masharti. Sharti la kwanza, itabidi utembee na wanaume wenzio. Sharti la pili, inabidi uwe mzinifu kupindukia. Na sharti la tatu, inabidi umgeuze mkeo kinyume na maumbile.
Hey! Hey! Mke wangu, Mkuu, inawezekanaje wakuu? Yaani huu si huo ukatili kabisa. Hiyo haiwezekani wakuu, haiwezekani, haiwezekani wakuu, haiwezekani. Mbadilishie masharti, mbadilishie masharti.
Hapana! Tulitaka tukubadilishie masharti. Masharti uliobadilishiwa ndio hayo. Sasa nenda ukatekeleze masharti ulioambiwa.
Nenda akatekeleze masharti uliyopewa.
Dada, habari?
Salama.
Wewe ndio unakaa pale juu kwa mzee Lechulechu?
Yeah, nakaa hapo juu.
Ila pale bwana, nyumba ile ina matatizo. Unapaweza kweli?
Ndio napaweza.
Hakuna changamoto zozote unazoziona?
Hamna.
Ah, ila mke wake mimi kwa kweli namuona ana matatizo sana kila siku. Na wewe nakuona kila siku unakuja kununua mkaa, yani kama unakuja hauna furaha fulani hivi.
Hamna, ni mambo ya kawaida tu.
Ah, ila dada yangu sio kweli.
Hai, naomba pia unitumie na mkaa kwa 10,000.
Sasa
Sasa ndio nimekuja kuambia leo.
ningesema tu wewe nitajua madhaifu yangu. Sasa ushatumia umemaliza ndio unaniambia leo.
Au usinikie chenga chenga bwana. Nikie mkaa mzuri.
Ah, sawa, usijali. Mimi mwenyewe uko vizuri. Ah, kweli unafanya kazi gani?
Nafanya kazi za ndani.
Kazi za ndani.
Eh.
Wewe yule mke wake unamuonaje?
We pumbavu wewe. Wewe una matatizo kaka, unanitafuta sana mwanamume wewe. Twende kwanza. Wewe umekuja kununua mkaa kwa ajili yako. Yaani wewe si una nini? Shenzi wewe.
Dada
Sasa sikiliza nikwambie. Kama umefuata umalaya wako na huyu bwanako huyu muuza mkaa, mwanaume aliochunda afu ukome hapo. Hapo umekuja kufanya nini?
Ndio kufanya kazi.
Umetafutwa huko, yaani fanya kazi kama ambapo ungefanya kazi sehemu yoyote. Koma, mimi sio ndugu yako. Nikusikia siku umenitaka mdogo, mdogo nakuwa wewe. Umenisikia? Ukae mbali na mimi. Fanya kama uje kuniona ndo unaniona. Umenisikia wewe pumbavu wewe? Yaani wewe msichana sijui likoje. Yaani jinga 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 lijielewe sijui likoje lili dada.
Dada, sijaongea kitu kibaya.
Siku yoyote ujifanye mtemo mdogo unanijua nakuwa. Angel, ole wako. Siku mwambie kuwa lechulechu, mimi ni mamako mdogo. Hiyo siku ndo utafungasha vilago vyako na kuondoka kwenu huko.
Ila mimi ni mtoto wa dada yako. Mbona unanifanyia hivyo?
Mtoto wa dadako nini wewe? Mimi nawe tunafanana, sina ukoo na wewe. Binti, jishike. Umekuja kufanya kazi. Mimi nilitaka msichana wa kazi, sijakutaka wewe. Nilikuhitaji kwangu, nilitaka kufanya kazi. Kwa umekuja kama mfanyakazi, naomba uishi kama mfanyakazi.
Mchawi ni ndugu, paka na paka ziwa, adui rafiki.
Na uje upike. Uje upike sasa hivi nahitaji kula mimi.
Ni kwela kucheke yeye mchana usiku kwa kuchoma. Nimeamini alichonambia mama kuwa undugu ni kufana sio kufanana. Nimewashinda.
Mambo poa tu huko, mbona huonekani? Shogangu mimi nipo yani. Kuhusu shemeji yako. Shemeji yako jamani, simu yangu, Mungu wangu. Yaani jamani, mwizi jamani. Aje jamani. Mungu wangu, Mungu asijue nimeibiwa simu itakuwaje jamani, mimi leo ndo kupigwa leo. Mungu wangu eh. Mungu nitampata wapi?
Babu, shikamoo. Wewe mjukuu wangu,
Ndiyo babu.
njia unayoipita itakugharimu sana. Huo mzigo rudisha kwa mwenyewe sasa hivi,
Tarudisha babu, lakini na njaa babu.
sasa hivi urudishe.
Sawa babu.
Mungu wangu, na simu yenyewe mpya tu nimenunua juzi. Itakuwaje Mungu wangu? Je, mwanaume atanielewa?
Mamangu.
Hey, wewe si uliniibia simu yangu?
Ndiyo, ndo mimi nisamehe, lakini mama yangu.
Hey, mlete simu yangu huko. Sasa kwani ulikuwa unaiba simu yangu?
Njaa tu mama yangu. Simu yako hiyo hapo nimekurudishia tayari mama yangu.
Sasa kwani uliniibia? Hujui kuwa ni hatari?
Zote ni njaa mama yangu, sikusudia kama hivyo kuiba. Mama yangu, lakini ni njaa mama. Njaa ndio afanya hivi mama yangu, niwe hivi mama yangu, nisamehe lakini.
Aya, pole mwanangu, nimeshakusamehe. Naomba usimame. Kwa na hela mboga hapa kidogo. Shika hii ukale, usirudie tena, sawa?
Sawa, shukrani mama yangu.
Aya, asante.
Haya mama.
Aya. Maskini, watoto wengine wana maisha magumu. Laiti wangejua. Da, wazazi sijui tunafeli wapi. Asante Mungu, simu yangu imerudi.
Waranjo mdogo wangu.
Oh, kama kawa sister.
Naona mdogo wangu akili bado haijafunguka. Lakini siku ikifunguka utanielewa mdogo wangu.
Hizo pigo kama hizo si wenyewe tunaziweza. Sema nini? Watu tumekosa kodi tu. Ukitupangia kodi yote tunaweza. Mwenyewe naweza kukupiga.
Sawa, homeboy. Si upo na mimi dada yako? Wala usiwaze.
Winnie. Ni mtu ambaye umefanya kazi na mimi kwa muda mrefu sana. So siku ya leo nimekuita na swala lingine kabisa tofauti. Na kama unavyojua nahitaji kutanua wigo wa biashara yangu. Yaani kifupi biashara yangu nahitaji ifahamike kimataifa. Sasa Kidogo kuna kazi nahitaji nikupatie,
Niko hapa kwa ajili yako tajiri.
lakini hilo swala inatakiwa maandalizi. So oda yenyewe ni nakupa oda kwamba nitafutie kama heka 12 ambazo hizo heka 12 nitazitumia kwa ajili ya kujenga viwanda tofauti tofauti, na nikiwa namaanisha kwamba sehemu ambayo unahitaji mimi ni sehemu ile ambayo haina maendeleo hata kidogo, na ukishazipata hizo, hapo ndo biashara tutaanza kufanya.
Niko hapa kusikiliza oda tajiri, hakuna kinachoshindikana.
Sina wasiwasi na wewe na wala sina hofu na wewe Winnie. Nahitaji maeneo ambayo ni ya vijijini ndani ndani, ambayo hawana maendeleo ya aina yoyote. So nahitaji niwapelekee maendeleo mimi hapa, ila huku kazi zangu zikiwa zinaendelea. Mwingine ningependa ujue kwamba mke wangu mimi sifanyi makusudi, kwamba mimi nafurahi wanapokuwa wanagombana. Kuna sometime na mimi mwenyewe inakuwa inanitouch kwa sababu mimi mwenyewe ni baba pia.
Mume wangu, unajua tatizo la huyu mtoto ni urithi tu. Babake alikuwa hivi hivi, kaidi, jeuri, yaani tabia zote alizonazo mtoto ni za babake. Amerithi kila kitu kutoka kwa babake. Huyu mtoto mimi nashindwa hata nimfanyie kitu gani.
Sasa ninachokiona haina haja ya kusoma hukumu kabla ya kumuita huyu mwenzie aje hapa. Naombeni mnitie rangi.
We Lina, Lina, hebu amka kamuite ndugu yako huko.
Oa Lanjo. Lanjo. Oa Lanjo.
Kwani ukiamka hapo kumfuata kule utapungukiwa nini? Wewe ndio uliompiga yeye ndugu yako wewe.
Ni mkubwa, sina muita kwani yule ana masikio bwana.
Si umemuumiza? Nenda kamuite.
We Lanjo.
Naam.
Njoo bwana umuite.
Ujeuri, mbovu kabisa kwa babake.
Unajua mke wangu, mi naona kwa sasa hivi ni bora uiachie dunia imfunze, kwa sababu wewe ushashindwa tayari kumfunza huyu, hauwezi ukamweza hata iweje, maana wewe ushashindwa kumfunza tayari. Mimi nipo ndani.
Ndio naondoka.
Yeah, mimi nipo ndani nimekuambia.
Yaani mnapita hapa kunisema oh ulisi ulisi ulisi. Mimi nilikutuma uende kufuata huo ulisi unaonisemea. Ulisi uliutaka mwenyewe. Ni mkubwa na kuheshimu. Oa. Zingine sitakuumiza tu, ila nitakumaliza.
We Lina, Lina rudi ukae hapa. Hivi mtoto kawaje jamani huyu? Anataka kunipasua kichwa changu jamani. Mungu wangu, mimi naitaka kukutana na baba yake huko.
Habari yako msichana? Safi. Endeza sana.
Asante.
Umekaa kibiashara, natamani kufanya naye kazi.
Kwa nini mimi ni malaya eh?
Hebu calm down. Aliyokuambia mtu akiambiwa amekaa kibiashara ni umalaya ni nani? Simaanishi hivyo unavyomaanisha wewe bwana. Hivi kwani mkiambiwa biashara mnawaza umalaya tu kwa sababu gani?
Eh?
Mimi siko huko unakomaanisha. Mimi namaanisha mambo mengine kabisa yenye manufaa.
Yenye manufaa.
Mimi nakupa michongo ya kazi, sio unavyofikiria wewe kwamba ukiambiwa ni unafaa kwenye biashara ni umalaya. Hapana.
Eh? Unavyoniona unaona mimi nina njaa. Nina njaa, hebu niangalie vizuri dada. Unaniona nina njaa?
Mbona mkali? Alokuambia kwamba matajiri huwa hawahitaji tena pesa nani? Siko kwenye hayo unayowaza.
Mume wangu hajawahi kuwa hivi kabisa yani. Sijui leo kitu gani kimempata. Kweli au kufurahia ugomvi wa watoto wangu au kwa sababu sio wa kwake ndio maana ananifanyia hivi kweli?
Hebu nitajua nia yake nini. Huenda kaja kwenye maisha yangu kuna kitu anakitaka, lazima nifuatilie.